Karibu tena. Walimu wa sekondari msingi kaunti ya Bungoma wamesema watajiunga na madaktari kwa maandamano iwapo serikali haitawaajiri kirasmi. Walimu hao wamelalamikia malipo duni pamoja na mazingira duni kazini. Nampisha mwanahabari wetu Janet Okumu na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Solidarity forever, for the union makes us strong.
Naomi Hayemba ambaye ni mmoja wa walimu hao kaunti ya Bungoma amesema wao kama walimu wamechoka ahadi za serikali za kuwaajiri baada ya mwaka mmoja, ahadi ambazo kufikia sasa hazijatimizwa.
Naitwa Naomi Hayemba kutoka Webuye West, Bungoma County. Sisi kama walimu wa JSS tuko tunaumia na jinsi serikali ilisema ya kwamba maneno kwao ni matatu, sisi tunataka maneno mawili tu tafadhali. Ya kwanza, confirmation of interns to P&P, alafu ya pili ya kwamba waweze kutengeneza mazingira ambamo tunafanya kazi. Sisi kama walimu tumeumia sana na serikali ulituahidi ya kwamba tukimaliza mwaka mmoja tutaweza kuingia katika P&P, lakini tunaona ya kwamba baada ya kutupa mkate mmeweza kutupea mawe.
Mwenyekiti wa chama cha walimu KUPPET kaunti ya Bungoma David Barasa amesema walimu hao wamefuata uamuzi wa kotini kuhusiana na maandamano yao. Vilevile ameitaka serikali kufutilia mbali kuwaajiri walimu kwa kandarasi miongoni mwa masuala mengine.
Just. That is not just. Kwa hivyo tunataka serikali ifanye vitu viwili vitatu. Kitu ya kwanza, wafutilie mbali barua za kuajiri walimu wa interns kwa kandarasi. Yes. Kitu ya pili, waandike barua mpya ya kuwapatia hawa jamaa permanent and pensionable status. Yes. Na kitu ya tatu, wawalipe pesa ya miaka yenye umefanyia kazi.
Yes.
Hiyo ndio sisi tunataka. Na sisi sababu yenye kuja hapa ni kwamba we are going to be in solidarity across the country.
Augustine Luketelo ambaye ni katibu mkuu wa KUPPET kaunti ya Bungoma amesema hawatarudi kazini juma lijalo iwapo serikali haitawaandika walimu wa kandarasi kirasmi. Aidha, hawana haja na nyumba zinazojengwa za bei nafuu za serikali, kwani serikali yafaa kutumia hizo pesa kwa kuwalipa walimu pamoja na kuwarejesha madaktari kazini.
Government must put in mind that right now we do not have an interest of housing the money that has been collected for to build houses in this country. Let that money be converted to convert teachers into the permanent and pensionable. We are saying that the conditions under which the JSS teachers are being handled in the primary section is not conducive.
Yes.
I want to say there's no learning taking place in those schools.
Yes.
Whereby practicals like computers are not there.
Yes.
And the number of students are more than teachers, whereby a school with over 100 students, there's got only two teachers. If the government is serious with two things, one, about medical, two, about education.
Yes.
Let the cabinet sit and advise our president to ensure that teachers on interns are put into good conditions and confirmed immediately before we open the schools.
Yes.
Janet Okumu, Runinga ya Magharibi.